Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wewe mwenyewe ni bilionea lakini unaamka saa ngapi kila siku?
Na kila siku Mungu akinijalia naamka saa 11 asubuhi. Kwa hivyo mimi kwa wiki nafanya kazi kwa masaa 80. Sasa hivi kidogo na miaka 40 na kwa hivyo huko nyuma nilikuwa kijana zaidi, kwa wiki nilikuwa nafanya kazi kwa masaa 100. Kwa hiyo ukikumbuka kwenye ile jarida la Forbes liliandika kwamba 100 hour a week. Sasa ukifanya 100 hours a week, ukipiga mahesabu kwa siku 7, yani kila siku nilikuwa nafanya kazi masaa 15 au 16.
Umepunguza kidogo sasa. Peter Mainrad, asante sana Peter kwa ujumbe wako tumeupata hapa. Unamuuliza Mo Dewji ni mwanachama wa chama gani cha siasa?
Peter, ukikumbuka mwaka 2000 niligombea ubunge, nilikuwa mbunge tangu 2005 mpaka 2015. Nilishinda na nilikuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia nilishawahi kuwa mjumbe wa halmashauri kuu wa mkoa wa Singida wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo mimi chama changu ni Chama cha Mapinduzi.
Jacob Liza vile vile umepata ujumbe wako. Jacob Mo anauliza kuhusiana na mwaka jana ulivyotekwa. Anasema anaomba uambie Watanzania na dunia kwa ujumla wale watu waliokuteka walikuambia nini?
Unajua wale watu waliniteka, kwanza walinifumba macho kwa siku 9, walinifunga miguu, walinifunga mikono, nilikuwa nimelala, walikuwa wamenipa tu shuka. Tulikuwa hatuongei sana, walikuwa sio watu wa hapa, walikuwa wananitisha, walikuwa wananiwekea bastola kwenye kichwa changu, walikuwa wananiambia wataniua, na walikuwa wanahitaji pesa. Lakini mwisho wa yote mi naomba niwashukuru wa Tanzania, niwashukuru ni nyinyi, mmeniombea sana kwa Mungu, nawashukuru sana, na ndio maana leo nipo hapa mbele yenu.
Asante sana Mo, na ukitaka kuangalia mahojiano hayo kwa kina kabisa yatakuwepo katika Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Ndekeja Mbelele wa Mwanza, Tanzania anakuuliza una mpango wowote wa kuanzisha timu yako binafsi tofauti na Simba Sports Club?
Hapana, sina mpango huu kabisa kabisa kabisa. Mimi naipenda Simba, nasema ni mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Kwa hivyo sisi shabaha yetu ni kuifanyikisha Simba ichukue taji la Afrika. Kwa hivyo hatutalala mpaka lile lifanyike. Kwa hivyo Mungu atusaidie.
Izengo Andrew, asante sana na wewe vile tumepata ujumbe wako na ili swali binafsi kidogo. Mo anauliza kwa nini familia yako haionekani sana kwenye wazi, yani unaficha.
Unajua kwa nini? Unajua sitaki ni wa expose watoto wangu kutokana na hayo matatizo, unajua kwamba ya kutekwa na kadhalika. Unajua kuna watu wengine, asilimia kubwa ya watu wa Tanzania wana nia njema, lakini kuna baadhi ya watu ambao hawana nia njema. Kwa hivyo unajua ukianza kupose picha na mtoto wako na kadhalika, leo na kesho wasije wakamdhuru, na ndio maana nimewaweka mbali. Lakini pia na wao unajua kwenye maisha yao lazima wajitume, kwamba sio kwamba tu baba yao ni tajiri maana yake na wao wapate unajua hizi favors za bure bure. Kwa hivyo kila mara nawaambia pia wao wajitume, kwa nini hela zangu ni za kwangu na za kwao ziwe za kwao.
Sasa Stevie Craft anasema sisi tuliyemuombea wakati ametekwa tunataka kujua masharti aliyopewa na mtekaji. Ulipewa masharti yote?
Stevie, nikwambie ukweli kwamba yani kulikuwa hakuna masharti, lakini of course walikuwa walitaka kuniua. Na sio kwamba kulikuwa na masharti na unajua mara nyingi mambo kama haya yakitokea, kuna mtu amepotea au ametekwa, mara nyingi wanasema Mohamed hasemi chochote na kadhalika, lakini wajue kitu kimoja kwamba mimi naombeaga, mimi ni Muislam, nasali kila siku mara 5, na likitokea jambo ambalo sio nzuri kwa taifa letu, wajue kwamba mimi najua na Mungu wangu anajua kwa hilo.
Una hajatuandikia jina, lakini anasema Unaridhika vipi na jinsi mchakato wa swala lako la kutekwa linavyoshughulikiwa na mamlaka za Tanzania?
Jina. Unajua mimi ni kama nyinyi nasoma hayo kwenye magazeti na kwenye mitandao, na najua kwamba kulikuwa na mtu mmoja au wawili kutoka Msumbiji, mmoja wa Afrika Kusini na mwingine alikuwa Mtanzania ambaye ndio alihusika kwa namna moja au nyingine, na najua bado yeye yuko ndani. Kusema ukweli, unajua mimi sifuatilii sana. Unajua mimi ni mtu ambayo nasamehe watu, unajua siweki vitu ndani ya moyo wangu. Leo hii mimi wa Tanzania labda kwa namna moja au nyingine wameniombea kujua kwamba Mohamed huruka yake ni nini. Kwa hiyo mimi mnaendelea tu kuwashukuru wananchi na Watanzania kwa ujumla.
Nini mtazamo wako katika ukuaji wa uchumi wa Tanzania?
Mimi mtazamo wangu kama nilivyokueleza kwamba uchumi wetu unakuwa kwa asilimia 6.5. Kwa hivyo uwekezaji kutoka nje ni mkubwa, ni zaidi ya bilioni 1. La tatu, ukiona mfumuko wa bei uko chini wa asilimia 3.5. Sasa tujilinganishe na nchi zingine za Kiafrika au dunia tuseme. Leo dunia, ukuaji wa uchumi kwenye dunia ni asilimia 3. Kwa hiyo sisi tunakuwa mara mbili zaidi. Tatizo kubwa au changamoto kubwa ni ajira, na ndio maana nimeongelea kwenye viwanda na kuzidisha thamani na tuwekeze zaidi kwenye kilimo, na mimi ndio maana nimewekeza kwenye chai na kwenye katani. Unajua watu wengi labda wanafikiria kwamba Mohamed kazi yake ni kupata faida tu. Unajua sisi, mimi nikwambie kitu moja, mimi Mungu amenijalia, na moja ya vitu ambayo najaribu kufanya, ndio kila mtu anataka apate faida, lakini faida sio primary objective ya kampuni ya METL. Sisi primary objective ni kutoa ajira kwa watu wetu. Na ajira ni tatizo kubwa na ni changamoto kubwa. Kwa hivyo mimi nimemwahidi Mheshimiwa Rais kwamba tunaajiri watu 31,000 na Mungu akitujalia tutaajiri mpaka watu 100,000 mpaka mwaka 2025.
Kuna mtu ametuma ujumbe hapa anasema kuna tetesi zilienea kuwa unahama Tanzania, kuna ukweli?
Hapana, mimi siwezi kuhama. Mimi ni mzaliwa wa Singida, tena sijafika hata hospitali, nimezaliwa nyumbani. Mimi nikifa basi hapo lazima na watoto wangu wajue kwamba mimi ni Mtanzania na sina pa kuenda. Tanzania ni nchi ambayo naipenda na Watanzania nawapenda sana, na deni kubwa na nchi hii. Kwa hivyo siwezi kwenda popote. Sasa hivi nimekuja London kukutembelea tu Saleh.
Karibu sana. Lakini yeah.
Kwanza huku baridi. Hata sipapendi.
Yeah. Kuna kitu gani ambacho, kuna mtu ameandika hapa, kuna kitu gani ambacho ungetamani katika maisha yako tangu awali, yani kama usingekuwa na maisha haya, nadhani
Lo, swali, hebu rudia swali tena.
ni kitu gani anatamani angebadilisha katika maisha yake tangu awali?
Lo, mimi unajua nilikuwa nacheza golf sana na nilikuwa nataka niwe professional kwenye golf, kama Tiger Woods.
Tiger Woods.
Unajua nikwambie, nitakuchekesha, nimeshawahi kucheza kwenye mashindano ambayo nilicheza na Tiger Woods kwenye mashindano moja. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni almost professional golfer, lakini baadaye sisi Marekani pale, unajua tulikuwa nacheza mashindano, kulikuwa na mashindano makubwa sana na nimepata scholarships kutoka universities zingine ambazo zilikuwa nataka kunilipia ada niende shule bure ili nicheze golf.
Wakati unasoma Marekani.
Lakini ile siku ya mwisho ambayo tulikuwa tunacheza mashindano ya high school, nilicheza na mwanamke mmoja. Bana, yule mwanamke alikuwa anapiga, yani mipira yake alikuwa anaenda mbali kuliko ya kwangu, alafu alikuwa na nyoka zaidi kuliko ya kwangu. Hapo nimejua hapa hii kazi siwezi. Kwa hiyo nimeachana na golf, nimesema ngoja nifanye biashara.
Kuna fundi Ramadhani anasema kwa nini kampuni zake maslahi ya wafanyakazi yapo chini sana ukilinganisha na makampuni mengine hapa Tanzania?
Fundi Ramadhani, kwanza sikubaliani naye. Kwa nini sisi tunafata sheria na tunajaribu kuongeza maslahi kila, lakini sasa hivi tumekuja na fikra mbili. La kwanza, Tunataka tuwauzie wafanyakazi wetu bidhaa ambazo zimezalishwa na Mohammed Enterprise kwa bei ya jumla. Na ukienda kuona bei ya bidhaa yetu ya jumla na bei ambayo inauzwa kwa rejareja ni tofauti yake ni 20%. Sasa leo fikiria mtu ambaye analipwa mshahara wa 200,000 akiweza kusave 40,000 kwa mwezi ni hela nyingi sana. Kwa hivyo nimewaambia tayari tumeandaa document ambayo itakuja itapitishwa na bodi waweze kufanya hivyo ili wafanyakazi wote wa Mohammed Enterprise waweze kununua bidhaa ambayo wanapata discount, la kwanza. Lakini la pili, tunataka wao waweze kununua bidhaa zaidi ili wake zao na familia yao waweze kufanya biashara kwa watu wengine. Kwa mfano, mtu akitaka kununua Mopoa, tunasema ile detergent, sabuni ya unga, yeye anahitaji kilo 1, lakini tutamruhusu na tutamkopesha anunue kilo 5, kilo 10 ili yeye aweze kuenda kuuza zile kilo zingine kwenye rejareja kwa watu wengine. Hilo la pili. Lakini la tatu, Mo Assurance ambayo ni kampuni yangu ya bima, sasa hivi tumepata leseni ya kutoa bima ya afya. Kwa hiyo hapo pia tunataka tufanye hivyo. La nne, na biashara bodaboda ile ya pikipiki. Mimi niko radhi wafanyakazi wa Mohammed Enterprise ni wakopeshe bodaboda. Sasa nitawakopesha, lakini nikimkopesha mtu bodaboda ya milioni 2.4, yeye akichukua hiyo bodaboda, akimtafuta kijana, akimpa hiyo bodaboda, anamwambia bana, mimi niletee 15,000 kila siku kwa mwaka mmoja. Ukipiga mahesabu yeye atapata milioni 4.8. Kwa hivyo yeye atanilipa hiyo milioni 2.4, yeye atakuwa na mtaji wa milioni 2.4, na yule kijana atamwachia pikipiki. Sasa niko radhi kuwakopesha pikipiki za bodaboda kila mfanyakazi wa Mohammed Enterprises ili niweze kuwajengea uwezo. Lakini sio kwamba nasema changamoto hazipo, lakini mimi binafsi kama Mohammed nikisikia kama kuna tatizo au kuna upendeleo au kuna oppression fulani yoyote, basi mimi siwezi kukubaliana na hilo, na tunaendelea kuimprove zaidi.
Sawa sawa, bila shaka umesikia Boss Rajabu anasema nikuulize katika uwanja wa Bunju
Nini anasema?
Yanga itapewa nafasi ya kufanya mazoezi?
Lo, hii itakuwa ngumu sana mzee. Sasa unajua nini? Kwanza wenzetu, unajua mimi, unajua juzi walipata ajali na mimi niliandika message na tunaombea. Unajua sisi tunataka ushindani na Yanga, tunataka pia Yanga ipige hatua na ifanyikiwe. Unajua hakuna Simba bila Yanga, hakuna Yanga bila Simba. Lakini la pili, hakuna uhasama. Unajua tunaweza kutaniana, ndio maisha. Unajua lakini kwa ujumla sisi ni wote ni Watanzania na ni ndugu. Na kama wao wakitaka kuja kufanya mazoezi na sisi kama hatufanyi mazoezi au tuko nchi nyingine au kwenye mkoa mwingine, kwa nini tunaweza kuwaruhusu? Haina shida.
Sawa sawa, ni ndugu moja, na kama nilivyosema mimi babangu mimi ni Yanga, mamangu alikuwa Simba marehemu, Mungu amlaze mahala pema.
Yanga. Amin.
Dada yangu Yanga, mimi Simba. Kwa hiyo kwetu ndo tuligawanyika kiasi hicho.
Simba.
Mula anasema unazungumziaje uongozi wa awamu ya tano na mazingira ya biashara kwa awamu hii ukilinganisha na awamu zilizopita?
Unajua awamu ya tano kwa namna moja au nyingine ni awamu tofauti, na mwanzoni walikuwa na fikra zao, lakini sasa hivi naona kwamba kuna engagement kubwa kati yao na wafanyabiashara. Unajua mwisho wa yote kila serikali kazi yao ni serikali ni kama wafanyabiashara. Kama mfanyabiashara unahitaji nini? Unahitaji ufanye mauzo makubwa, yani upate revenue, kodi. Alafu la pili ni ujaribu ku cut down expenditure, yani una cut down kwenye matumizi. Kwa hivyo ukiona serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais kwamba wao shabaha yao ilikuwa kuzidisha mapato, na ndio maana umeona Kuna wafanyakazi wengi ambao walikuwa wafanyakazi hewa na kulikuwa na watu ambao walikuwa wanatumia pesa za serikali sio vizuri na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo walikuwa na cut hiyo expenditure. Na sisi kwenye biashara tunasema ukitoa matumizi unapata profit. Yani, lakini wao hiyo profit wanawekeza kwenye social services, kwenye mali, kwenye education, kwenye maji, kwenye afya na kadhalika. Kwa namna moja au nyingine, nimeona juzi kwamba TRA wame collect 1.8 billion shillings, sorry, 1.8 trillion shillings. Ni kitu kizuri, naona confidence imerudi ya wafanyabiashara, na Mungu akitujalia tutafika tu.
Kitambi Junior anasema unashauri nini vijana ambao wapo mtaani na hawana ajira na wanatamani kufika hapo ulipofika wewe?
Mimi nawashauri kwamba mimi sasa hivi na mpango wa kufungua benki ya kidijitali ambayo itaweza kuwakopesha mikopo midogo midogo hawa vijana kwa riba nafuu, lakini itachukua muda, lazima pia nipate ruksa ya Benki Kuu na kadhalika, lakini tayari na engage na hapa hapa watu wa London, kuna wazungu fulani ambao wanataka wanitengenezee hiyo platform ya app. Kwa hivyo kwenye simu yako yenyewe unaweza kufanya application, sio lazima uwe na dhamana na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo Mungu akinijalia nikifanyikiwa na hilo, basi nitaweza kutoa hizo mikopo, lakini mjue mpaka sasa hivi kwamba hakuna mikopo ambaye mimi natoa mpaka sasa hivi. Kwa wale watu ambao wanatumia majina yangu ni matapeli.
Muda unakaribia kuisha. Kwa kifupi kabisa, na mimi nataka nikuulize, utarejea kwenye siasa? Alafu kuna mtu anaitwa Idrisa Juma wa Dar es Salaam, tena kaandika kwa Kiingereza kabisa, lakini mimi nitakutumia tafsiri. Unapanga kuwania urais wa Tanzania mwaka 2025?
Hapana. Sina mpango wala sina ndoto ya kuwania urais. Na hata pia siasa, unajua mimi napenda sana Wanasingida na nitaendelea kuwasaidia, lakini hata kwenye siasa, hata kugombea ubunge siwezi kugombea ubunge. Tuache mambo ya urais, mambo makubwa sana.
Sasa Mo, nashukuru sana, lakini kwa kuaga ningependa uambie vijana wanaotutizama hivi sasa, na nadhani wanatizama kwa wengi tu, kama kuna mambo matatu ambayo ungependa kuwashauri vijana ili waweze kufanikiwa katika maisha, ni mambo gani?
Asante. Asante.
Tuangalia pale.
Unajua la kwanza, lazima tujitume, na kujituma maana yake tuwe na discipline. Lazima tu respect muda, muda wa kuamka, muda wa kulala na muda wa kufanya kazi. Hiyo ni muhimu muhimu sana, la kwanza. Lakini la pili, napenda sana tusome zaidi. Sisi Watanzania hatupendi sana kusoma. Tunataka kuingia kusoma umbea zaidi kuliko kusoma content ambayo itatuzidishia sisi elimu. Kwa hiyo leo dunia niko wazi. Kwa hivyo jambo lolote ambalo unataka kulijua unaweza kuingia kwenye mtandao na uweze kusoma. Lakini la tatu, jaribuni kuanza kufanya biashara ndogo ndogo, muanzishe kutengeneza credit. Yani credit, tuseme kwamba leo ukienda kwa mtu ukisema kwamba bwana, mimi nataka nikope pesa, atakuuliza ulikuwa unafanya nini? Alikuwa anasema mimi kazi yangu nilikuwa nanunua mahindi, nilikuwa naenda kuuziuza. Lakini lazima u formalize. Ukipata mauzo upeleke benki, ukitoa hela kwa ajili ya matumizi utoa hela kwenye benki. Kesho ukienda kuomba mkopo, basi kuna history yako ambayo iko tayari ndani ya benki, ili benki iweze kukukopesha na biashara yako iweze kukua zaidi.
Asante sana Mo, muda umetupa mkono, lakini ukitizama huwa najiuliza bilionea, mimi nikitizama akaunti yangu hapa naona negative negative, wewe unaona tu zero sifuri sifuri nyingi.
Yes. Zero, zero. Bilionea sio lazima uwe na hela tu. Unajua kwa una viwanda, unajua tuna mashamba, una mali, una mikopo, una creditors, una debtors, una fixed assets, una liabilities.
Taslimu.
Pia mimi pia nimekopa pesa nyingi. Nikikwambia labda mimi nadaiwa inaweza kufika bilioni 500.
Kwa hivyo unaweza kusema mimi ni bilionea, lakini naongoza kudaiwa pia Tanzania.
Sawa sawa.
Bilioni 500 sio hela ndogo, sio
kabisa, sio hela ndogo. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.